Kwenye kauli ya siku asubuhi ya leo.
Let's do this.
Unajua kuna mambo fulani ambayo Mungu ametuficha ndugu yangu, na huwa si lazima tuyajue kwa sababu anatusaidia.
Aha.
Kuna jamaa mmoja alifuata nabii akaambia, bwana oye, mimi nataka kujua kuku na ndege na mbwa wakiongea huwa wanasema nini? Nataka kujua mimi. Akaambia una hakika? Eh, nataka kujua, utapata faida gani? Nitakuwa niko poa nikijua wanaongea nini. Yule nabii akampatia uwezo wa kusikiza kuku, ng'ombe, kila kitu kiongea. So akana uwezo, akitembea akisikia ndege, mbwa, nini, anaelewa wanasema nini. Na alikuwa anacheka sana. So siku moja amekaa nyumbani kwake, kuku kaa ana mkate. Mbwa anamwambia bwana, nipatie mkate nile. Kuku anamwambia a a a, wewe bwana, wewe niachie mimi bwana. Wewe unajua kuna minofu, niachie. Akamwambia kuku kwamba unajua kesho huyu punda huyu jamaa atakufa. So akifa kutakuwa na minofu. Jamaa kusikia vile akachukua punda akaenda akamuuza. Siku ya pili mbwa anaambia bwana, ulinidanganya bwana kwamba atakufa, angalia bosi amemuuza. Ati usijali, kesho kutwa ng'ombe atakufa, kwa hivyo atakuwa na minofu.
Amemuuza. Na kutakuwa na minofu.
Jamaa kusikia akauza ng'ombe. So ikaendelea hivyo hivyo, siku nyingine wakasikia wanaongea, sema sasa wewe ulinidanganya, sasa mbwa amedhoofika, hana chakula, ulinidanganya kuku kwamba bwana watakufa hawa, wameuzwa wote, itakuwa jangale, usijali, wajua huyu mzee atakufa, alafu utakuwa na sherehe kubwa, minofu itakuwa. Eh? Jamaa kasikia kwamba atakufa, mbio mpaka kwa yule nabii akaambia, bwana, sitaki tena kusikia, sitaki tena kusikia, toa hii uwezo wangu wa kusikia kwamba wanyama wanasema nini. You know, when God does not reveal something to you, ina maana kwamba anakuepusha na malalamiko na mawazo mengi tu sana. Wewe usilolijua bwana ni kama usiku wa giza, halikudhuru. Lakini ukitaka kujua mengi, watu wengi wanasayansi na watu fulani wanataka kujua vitu ambavyo Mungu ametufichia. Ukijua sana utakuwa na wasiwasi, na unajua kwamba anapotuficha Mungu ni kwamba anatuepusha na wasiwasi mwingi. Kwa hivyo si lazima ujue kitu, kwani usilolijua halikudhuru. Na hiyo ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
Kweli kabisa.